Naibu Rais William Ruto leo alipeleka siasa zake za Hustler Nation katika eneo la Mlima Kenya, kaunti ya Nyandarua. Naibu Rais aliwarai wakazi wa eneo hilo kumuunga mkono katika kura ya urais mwaka 2022.
Hawa watu wote hawa ambao tunasikia siku hizi wanajaribu kuwa marafiki wa rais, lakini siku ile rais alikuwa anawahitaji hawa watu, si ndio walikuwa wapinzani wetu? Si ndio walikuwa wanasema hatufai? Si ndio walikuwa wanasema tuko wahalifu kwa sababu tulikuwa na kesi ya Hague? Sasa si Waswahili wanasema akufaae kwa dhiki ndiye rafiki.
Ruto amedai kuwa yeye ndiye anayefaa kumrithi Rais Kenyatta, akimsuta kinara wa ODM Raila Odinga kwa kutaka kuvuna pahala ambapo hakupanda.
Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, wewe uamue. Hauwezi kuwa unasema uko na sisi na huku unasema ya kwamba serikali hii haijafanya kazi yoyote. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, kama ako na macho aone, kama ako na masikio asikie, kama ako na akili atumie.
Wandani wa Ruto wamemtetea dhidi ya madai ya kutomheshimu rais, wakisema kuwa Ruto aliwajibika ipasavyo kama msaidizi wa rais kukagua miradi ya serikali kote nchini kuhakikisha serikali ya Jubilee inatimiza ajenda ya maendeleo.
William Ruto, as I look up to you as my elder politician, you are a paragon of humility. Wewe Mungu amekupea kibali. Tunaona mamissiles zinarushwa upande wako, but you have continued to be very humble.
Hakuna kazi ambayo imetendwa Kenya mzima bila William Samoei Ruto. Na yeye kazi yake ya mkono amefanya sawasawa, kwa sababu kazi ya bishop ni kupatia assistant bishop kazi ya kwenda akihubiri.
Nimuulize swali moja, wale wako Kieleweke, presidential candidate wao ni nani? Imagine ni Raila. Kieleweke inamaanisha Raila. Hiyo ndio candidate yao. Nyinyi mtaenda pande ya Raila, mtaenda pande ya kitendawili. Mtu ambaye aliita sisi watu wa kawaida akatuita takataka, tunaweza mfuata?
Viongozi hao wa mrengo wa Tangatanga ambao walishiriki katika ibada ya kanisa la AIC Engineer Kinangop walipuuzilia mbali mchakato wa BBI, wakisisitiza kuwa sio kipaumbele kwa sasa.
Ile kitu ya maana, watoto warudi shule na wazazi mpewe hafueni ya kulipa karo za shule, kwa sababu last year hatukufanya kazi.
Ziara ya naibu rais hii leo inajiri baada ya Rais Kenyatta kumtaka kuendelea kuunga mkono serikali au kujiuzulu badala ya kuipinga na kuisifia miradi yake kwa wakati mmoja.
Wanasema tutatembea hii safari.
Giverson Maina, K24, Nairobi.
Asanteni sana.